Jina anaitwa Sebastian Tobias Machinji ali maarufu Koma, ndiye mwenyekiti wa matawi ya Yanga Kahama, lakini vile vile ni mwanachama namba moja katika wilaya ya Kahama. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutusafirisha kufika Rwanda, kwa sababu ametusafirisha yeye. Maana Mwenyezi Mungu akisema leo huamki, akisema leo usafiri, nafikiri itakuwa hivyo. Lakini niwashukuru pia viongozi, nikimaanisha Engineer Hersi pamoja na kamati yote ya utendaji kwa kufanya ziara hii. Tumunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumeenzi na tunapita mapito yake kama alivyoanzisha Royal Tour. Kwa hiyo wanayanga wote tumemunga mkono kwa kusafiri bila kujali umbali, bila kujali ukaribu wa kutoka Tanzania kwenda Rwanda, lakini bila kujali gharama ambazo wananchi wote walikubaliana kabisa kwamba Rwanda lazima twende kwa aina yoyote, kwa gharama yoyote. Na ndiyo maana ya neno mwananchi. Neno mwananchi ni maana ni mzaliwa wa Tanzania, na ili usafiri kwenda nje lazima ukizi vigezo kama mwananchi wa nchi husika. Kwa hiyo wananchi walikamilisha vibali na vibali vyao vilionyesha wamezaliwa Tanzania. Kwa hiyo namshukuru sana mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuanzishia Royal Tour, na sisi tumemuunga mkono. Mimi kama mwenyekiti wa tawi la Yanga Kahama nimekwenda na watu zaidi ya 100. Nimekwenda na kosta tatu ambazo zilijaa washabiki na wapenzi na wanachama. Maana safari hii tulisema sio ya wanachama tu, ni pamoja na washabiki na wapenda mpira. Tulikuwa na baadhi ya wanaoshabikia timu fulani ambao ni Simba, tulikwenda nao. Na nimshukuru vile vile rais wa klabu yetu Engineer Hersi. Baada ya kufika Rwanda, Watanzania wote ambao walisafiri nje ya Rwanda kwa kweli walilipiwa tiketi za kuingilia uwanjani. Sidhani kama kuna mtu alisafiri kwenda Rwanda kwa ajili ya mechi ya Yanga na El Merreikh alitoa kiingilio chake. Hii ndiyo sifa kuwa kiongozi. Sifa ya kuwa kiongozi ni pamoja na kujitoa. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania wote, hasa wananchi wanaoipenda timu yao ya Yanga, muda huu sasa ni wa kujiunga kuwa wanachama kutoka kuwa washabiki. Lakini vile vile kuna wale wanachama ambao ada zao zimeisha, ndio muda wa kulipia. Unajua ada ya mwaka ni shilingi 24,000. Unapolipa shilingi 24,000 unawezesha klabu kuweza kufanya mambo mengine. Inawezekana ukaiona ni fedha ndogo sana, lakini tuko wangapi? Kwa hiyo niwaombe sana, tumie fursa hii kuwaomba wale ambao bado ni mashabiki watoke kwenye ushabiki, tuiachie timu ambayo inasajili wanachama, ambao ni tuiachie timu ambayo inasajili washabiki, kwa sababu kuna timu inatafuta washabiki na inawapa kadi, lakini wauza wana kadi za wanachama hawana. Sisi tutafute kadi zetu za wanachama, tutoke kwa washabiki tuwe wanachama.
Kwa sasa hivi mna idadi.
Hivi katika tawi langu nina zaidi ya wanachama 388 ambao nikisema ni wanachama hai, lakini kuna watu ambao wamejiandikisha kadi zao hawajapata. Kwa maana hiyo katika orodha ya tawi langu sijawajumulisha hao, nasema wanachama ambao wako hai. Na ndugu mtangazaji na unasikiliza, ujue kupata wanachama 380 na mazingira kama unavyojua ni kitu ambacho kwa kweli mtu anakubali kuwa mwanachama na kutoa fedha ili awe mwanachama ni kwa sababu timu inafanya. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa mara ya pili, lakini kumshukuru Rais wa Rwanda Mheshimiwa Kagame. Kwa kweli ameonyesha kweli Tanzania na Rwanda ni marafiki. Kwanza alitoa maelekezo kabisa katika jeshi la polisi kwamba Watanzania nataka walindwe na wasibuguziwe. Na kweli nasema kwa moyo mmoja kupitia tawi la Yanga Kahama kama mwenyekiti, sikuona watu wangu niliokwenda nao wakidai wamenyanyasika aidha kukamatwa au kwa lolote ile. Kwa kweli tulitembea kifua mbele na Rwanda, naweza nikasema tuliiteka kwa furaha, tumepokelewa vizuri, sisi tukaonekana kama ndio wenyeji wa eneo hilo. Na hii ndio maana nasema tunamshukuru sana Rais wa Rwanda Paul Kagame kwa mapokezi aliyotupa, lakini kwa ushirikiano na kuwahusisha jeshi la polisi tulikaa kwa raha sana, tumeenda tumerudi vizuri, na sasa hivi tunafurahi, tumeenjoy kwa kweli. Mji wa Rwanda ni mzuri na Wanyarwanda ni wakarimu na Wanyarwanda wanaipenda sana timu ya wananchi, nikimaanisha Yanga pamoja na rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli, cha kwanza nikiwa Rwanda nimejifunza kuwa msafi wa mazingira. Mji wa Rwanda ukifika ni mji ambao Umejengeka vizuri sana, ni mji msafi, huwezi kuona takataka ya aina yoyote. Wewe ukila biskuti hapo hapo sehemu yote unapokula biskuti kuna sehemu ya kuwekea huo uchafu. Lakini wanasheria, ukionekana umetupa hata kalamu chini, tayari utakuwa umefanya makosa. Lakini mji wa Rwanda unatoka nao Benako ni umeme masaa yote. Hizi taa za barabarani ni kuanzia boda ya Rwanda kwenda Rwanda mjini, ni umeme furu masaa yote. Lakini vile vile wenzetu katika barabarani kuna kamera kule, ukutana na traffic na kusimamisha, wale wana check point tu. Humu barabarani badala ya traffic wameweka kamera. Kwa hiyo ni changamoto nzuri ambayo nimejifunza kupitia Rwanda.